WBC wametoa taarifa kufuatia madai ya mwamuzi maarufu kwamba alimsaidia Manny Pacquiao kushinda pambano lake la mwaka 2000. Mwezi uliopita, bondia wa Australia Nedal Hussein alimlipua Carlos Padilla baada ya mwamuzi huyo wa Ufilipino kukiri kwamba alimsaidia Manny Pacquiao kumchapa kupata ushindi wakati mabondia hao wawili walipokuwa katika pambano la kulipwa. Mwamuzi Padilla alisema kwamba alifuatwa na mtu ambaye hakutajwa jina kabla ya pambano hilo, ambaye alimwambia kwamba hili ni pambano muhimu sana kwa bondia Manny Pacquiao, na mwamuzi huyo alimhesabia raia huyo mwenzake wa Ufilipino sekunde 18 alipopigwa na kuanguka chini kwa jabu katika raundi ya 4. Lakini pia mwamuzi huyo alikiri kwamba alimzuia bondia Hussein kupata usaidizi wa kimatibabu kutokana na kukatwa kichwani kwa ngumi ya Pacquiao akikusudia kumsababishia maumivu Nedal Hussein, jeraha ambalo baadaye lilitumika kama kisingizio cha kumuondoa katika pambano hilo na kumpa Pacquiao ushindi. Rais wa WBC Mauricio Sulaiman tangu wakati huo alisema kwamba baraza tawala lilipata taarifa hiyo kuhusiana na mwamuzi huyo na ilipata barua kwa binti yake. Baraza la Ngumi Duniani limeunda jopo maalum kuchunguza tukio hilo la mwamuzi Carlos Padilla kufuatia baadhi ya maoni wakati ya mahojiano yaliyochapishwa na the WBC siku chache zilizopita. Na Rais Suleiman alisema, tumepokea barua nyeti kutoka kwa binti wa mwamuzi huyo. Rais huyo alisema kwamba watafuatilia tukio hilo, lakini kwa sasa WBC haitatoa maoni yoyote zaidi kwa umma juu ya tukio hilo. Katika barua hiyo iliyopokelewa na WBC iliyotumwa na binti wa mwamuzi huyo Padilla Suzi, inasema kwamba maneno yenye nia njema ya baba yake yalitafsiriwa vibaya. Baba yangu ni mzee wa miaka 80 ambaye ni mzee na anazeeka, aliandika binti huyo akimtetea baba yake ambaye ni mwamuzi wa pambano hilo Padilla. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya Ufilipino, bondia Manny Pacquiao yeye alisisitiza kuwa hana hatia kutokana na tukio hilo. Pacquiao anasema hatukudanganya. Alizungumza hayo alipozungumza na kituo cha television cha Ufilipino. Kama bondia nilifanya kile ambacho nilipaswa kufanya. Mimi ni bondia tu, ninafanya kazi yangu ndani ya ulingo. Kwa hivyo hilo ni tatizo lake, si tatizo langu. Kwa upande wake bondia kutoka nchini Australia Nedal Hussein ambaye alipambana na Manny Pacquiao katika pambano hilo, yeye amekiri hakuwahi kuwa sawa tangu wakati huo alipopokonywa taji hilo la dunia nchini Filipino. Matokeo hayo yalimwacha na uchungu. Nilichukia mchezo wa ngumi baada ya hapo, alisema Hussein. Sikuweza kushughulika kisiasa. Nimezungumza na Manny Pacquiao mara kadhaa kwa miaka mingi, lakini kuhusiana na pambano hilo si kosa lake, alisema bondia huyo. Kwa hiyo ndio hivyo, WBC wamezindua uchunguzi kuhusiana na taarifa za pambano hilo kufuatia madai ya mwamuzi maarufu kwamba alimsaidia Manny Pacquiao kushinda pambano hilo mwaka 2000. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya taarifa hiyo, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news TZ. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.